Usisahau kusubscribe, like na comment.
Vijana wengi wamekuwa wakiacha sehemu zao za kazi wanazozitumikia na kujiunga na siasa. Swali la kujiuliza, vijana kugombea nyadhifa mbalimbali kupitia nyanja au duru za kisiasa wanataka mabadiliko au kujinufaisha wenyewe? Wakibainisha hayo, vijana waliojitokeza kupaza sauti zao kwanza wamesema siasa ni maisha, ikitumiwa vizuri katika kuleta mabadiliko, kuinua jamii kwa ustawi wake, na si malumbano kama wengi wanavyoipokea katika tafasiri zao. Msingi mkuu ni maana halisi ya siasa katika jamii yetu ya Kiafrika. Ni wazi na ni ukweli usiopingika ya kuwa ustawi wa jamii unahitaji uongozi bora. Hivyo vijana wanaona kuwa wanaotaka kujihusisha au kujishirikisha na siasa kwanza watambue maana halisi ya neno siasa.
Jina naitwa Victor Chazi. Hapa niko mkoa wa Geita, wilaya ya Chato, kata ya Buseresere. Kijana kujiunga kwenye siasa, lengo lake ni kuleta mabadiliko kijamii nzima. Kwa mawazo yangu kiujumla, au kwa maombi yangu, serikali iliyopo au kwa ujumla na Tanzania nzima, ningeomba tu siasa ifanyike kwa amani na kwa maelewano, wakae wote kwa pamoja, wakubaliane, wafanye siasa kwa amani. Vijana, ukiingia kwenye siasa usiingie kwa paniki au kwa niaba ya vyama. Ingia kwenye siasa kwamba kwa malengo ya siasa, napigania siasa ili nipate uhuru ulio zaidi au ili nipate maendeleo yaliyo zaidi ndani ya nchi yangu. Si kwamba mlango wa kuamka uamkie kwenye siasa tu peke yake. Mlango wa kuamka ni mwingi, fursa zipo, unaweza ukafanya kazi, kazi ziko aina mbalimbali. Unapoenda kwenye siasa, usibalance sana kwenye siasa tu, balance katikati. Chapa kazi, kazi yako binafsi inakuingizia kipato cha maisha yako.
Kwa jina naitwa Robert Mbasa, mkaji wa Buseresere, wilaya ya Chato, mkoa wa Geita. Siasa ni maisha. Hata nchi yetu inaendeshwa kwa siasa. Sasa mimi ninavyofikiri, maoni yangu, ningetambua kwanza viongozi walioko juu wakafanya mambo huku chini kwa vijana, wakawafanyia kwanza mambo vijana ili wasiendelee kuanza kurumbana. Maana wanasiasa wanatugombanisha sisi vijana huku chini, tunakuwa tunaanza kurumbana sisi kwa ajili ya vyama. Mimi ningeomba ushauri wangu, wakubwa walioko kule juu wafanye siasa nzuri na sisi vijana ziweze kutunufaisha.
Katoro, naitwa Juma Kalamu, mkazi wa Katoro. Mimi nashauri vijana wafanye kazi, waachane na mambo ya siasa, kwa sababu siasa inalemaza kazi. Ukiingia kwenye siasa unakuwa na mambo mengi ambayo yanakusababisha wewe kupoteza shughuli za maendeleo. Kwa hiyo vijana wafanye tu kazi, waachane na mambo ya siasa. Siasa ni uhamasishaji wa maendeleo kwa vijana. Kwa vijana, mimi kama niko kijana naingia kwenye siasa kuhamasisha vijana walete maendeleo, sio wapingane.
Naitwa Tali Geze hapa Buseresere.
Ya, upo wapi hapa?
Kuleta siasa kwenye maeneo yao haya huwa ni siasa kwanza ni mojawapo ya maisha, isipokuwa kuna baadhi ya wengine wanabadilisha kuwa kwamba ni kujinufaisha wao. Si kweli. Siasa ina maana ni maisha. Wanapokuwa kuja kuielimisha mbele wale wananchi, sawa, inatakiwa waielewe kwamba huwa ni maisha. Unapokosea kuchagua, hatimaye unaishi kwa shida.
Kwa jina naitwa Isaya Sebastian, ni mkazi wa kijiji cha Buseresere.
Siasa unaitambua?
Kiufupi naitambua siasa ni sehemu ya binadamu, inamhusu binadamu kimaisha, namna ya kujikimu na maisha. Walio wengi wanaenda kujikita katika siasa kutafuta sehemu, kutafuta riziki, labda kama vile pesa, sababu siasa ni ajira kwanza. Mtu anapokuwa ameingia kwenye siasa moja kwa moja amekuwa amejipeka, anakuwa ameenda kwenye ajira. Mimi nawashauri wanapokuwa wamejikita sehemu ya siasa au wanapoenda kujikabidhi kwamba sasa ninataka niingie kwenye siasa, ningependa kuwaasa kwamba wanapoingia kule wajue moja kwa moja kwamba siasa ni sehemu ya maisha ya binadamu. Sasa kama ni sehemu ya maisha ya binadamu, waitumie ipaswavyo ili kuweza kuwanufaisha binadamu wale wanaokwenda kuwatendea kazi, sababu unapoingia kule umeenda kwenye jamii, ni sehemu ya watu wengi ambao wanategemea, yani tuseme kwamba kila mwanadamu anaitegemea siasa, na wasiende kama vile kurumbana. Mtu anakuta anapoteza muda, anamjaji mwenzie, unaona, anashindwa kufuatilia kile kitu ambacho kinachokuwa kimempeleka. Kumbuka pale anapokuwa ameingia kwenye siasa, anaenda Kuwaomba kwanza ridhaa wananchi ili waweze kumpeleka kule anakokuwa anatarajia kwenda. Sasa basi anapofika kule anajikuta ni sehemu anaenda, yani wanakalia marumbano kabla ya kufanya kile kitu ambacho kimempeleka.
Kwa majina naitwa Benjamin Elisha, hapa nipo Buseresere. Siasa ni maisha. Unajua kuna mambo mengi, sawa. Naweza nikasema siasa ni mojawapo ya maisha, lakini kwa mtu anayetambua nini maana ya siasa. Lakini pia kwa mtu ambaye hatambui nini maana ya siasa, anaweza kasema siasa sio maisha. Vijana walio wengi wameingia katika mikumbo ya kuingia katika siasa kwa ajili ya kujinufaisha wao wenyewe kwanza, lakini sio kwa nia njema na ile sehemu ambapo wameelekea. Unaona? Jambo la kwanza, unapoingia kwenye siasa au sehemu yoyote unayoenda, lazima uangalie kwamba je, ni sehemu sahihi? Utakapoangalia ukaona kwamba ni sehemu sahihi, lazima utakaa ukiwa katika nafasi sahihi. Yaani naweza nikasema kwamba huwezi ukaingia sehemu ambayo unaona hii sehemu inaweza ikanitumbukiza katika moto. Unaona, huwezi ukaingia hiyo sehemu. Lakini unapoingia sehemu ukijua kabisa kwamba sehemu hii ninapoenda, ninaenda sehemu ambayo ni sahihi, lazima hata kule unakoelekea utafanya mambo ambayo yako sahihi. Kuna watu wengi sana ambao siasa imewanufaisha. Mfano, kuna viongozi ambao wametokana na vyama. Unaona, mfano wa bunge, kuna mawaziri. Wale mawaziri ingawaje kwamba wametokana na ubunge, lakini bado kuna madiwani. Unaona, kuna watu kupitia ile kwanza unafahamika, lakini unaonekana ni mtu wa aina gani katika jamii.
Kwa jina naitwa Evodius, niko hapa maeneo ya Katoro. Siasa jinsi zilivyo katika nchi yetu, siasa ni ajira. Siasa ni mwenendo mzima wa kuleta mabadiliko katika taifa lolote lile. Kwa hiyo siasa sio kufarakanisha, bali siasa ni fursa kwa vijana. Ishu ya msingi ni kwamba ili tuweze kupata ajira katika fursa ya siasa, ni kipindi ambacho vijana tutakuwa na uwezo wa kuweza kujitambua kwamba sisi ni wakina nani, na tukajikita katika upande wa dhana nzima za kuleta mabadiliko ya kweli kwa kuweza kugombea katika nafasi mbalimbali ili tuweze kuingia katika nyadhifa hizo na tuweze kufanya kazi kama watu wengine ambao wanashiriki katika uwanja wa siasa. Maoni yangu katika upande wa jambo gani lifanyike, kwanza kabisa ni vijana kujitambua, kujua kwamba vijana sio daraja, bali vijana ni sehemu mojawapo ya ujenzi wa taifa hili. Kwa hiyo sasa basi vijana ambao kitu ambacho kinabidi wakifanye ni kujikita katika fursa husika ili waweze kufanya kazi zao bila kutumiwa. Vijana sio daraja, bali vijana ni wakombozi katika familia, katika jamii na katika taifa hili. Sasa basi, jambo gani ambayo kijana aweze kufanya ili aweze kuingia katika mfumo mzuri wa kisiasa ni kutambua siasa ni nini. La kwanza, vijana wale wengi wanaingia katika siasa bila kujua kwa nini wameingia mle. Ni kutambua kwamba unapoingia katika siasa ujue wewe uko katika mlengo upi na unataka nini ili uweze kuwa na mafanikio mazuri. Na jambo la pili ni kuangalia wapi unabidi uangukie. Vijana wale wengi ni washabiki bila kujua kwamba kitu gani wanachokishabikia.
Wito ni sehemu ya jamii, wasemavyo wahenga. Bila wito hakuna umaana wa neno hamasa. Yote huwa kwa mfano wa ustawi wa jamii iliyostaarabika. Katika kutoa wito, vijana wamesema kuwa
Wito wangu kwa jamii ni kwamba tushabikie siasa kati, tusibase sana na tukumbuke kwamba bado maisha yanaendelea kupitia kazi zetu tunazozifanya.
Mimi nawaambia vijana twende taratibu tuweze kuikomboa nchi yetu, na vijana wanasemaga vijana ndo nguvu ya baadaye. Na mimi ningeshauri serikali ielekee sana kwa vijana.
Ninapenda kutoa wito kwa hawa wanaokuwa wameshika madaraka wasiwachukulie wale wengine kuwa ni uhasama. Ina maana waone na wao ni watu kama wao walivyo.
Wajikite na kile kitu ambacho wananchi wamemwagiza.
Kwanza tusikimbilie siasa kama hujui siasa, kwa sababu unaweza ukaenda sehemu lakini hujui unachoenda kufanya. Unaweza ukafika hata kwenye chama fulani ukachaguliwa kuwa kiongozi, lakini kama hukijui unachokwenda kukifanya, ni bora umekaa ukatulia ukawa ni mwanachama wa kawaida.
Kwa hiyo inabidi wapate elimu ya kutosha dhidi ya siasa ile sehemu wanapoenda, ili waweze kujenga mawazo na fikra Bunifu ili waweze kuleta maendeleo katika taifa hili.
Mtazamaji wa Geita TV katika kipindi cha Sauti Yangu Ndani ya Jamii, na kufikia hapa ndo tunafikia mwisho wa kipindi hiki. Leo tulikuwa na mada isemayo vijana kujihusisha na siasa. Je, wanahitaji mabadiliko au ni kwa ajili ya kujinufaisha wao wenyewe? Mimi naitwa Kasimilian Mbasa, hadi wakati mwingine, kwa herini.
Usisahau kusubscribe, like na comment.